E bwana, naitwa Bama Art. Unaangalia Mtitu Media, rangi ya kijani, msitu wa burudani. Yule boy from Melwood, Bama Artist hapa.
Bana mtazamaji wa Mtitu Media, mambo vipi? Upo na mimi David Cloud Libawa, Young CR7 Golden Leg, ukipenda niite Davisha. Leo bwana, tumekuja mitaa ya Temeke bwana. Najua unaomuona mbele yako unaweza ukawa unamfahamu vizuri sana, lakini tunatamani tupige naye story nyingi sana bwana. Huyu bwana anaitwa Asumani Bama, au wanajua watu wengi sana wanamfahamu kwa jina la Bama. Sasa tumekuja mtaani kwake, tunataka tupate story mbili tatu. Bama, mambo vipi?
Kama kawaida, vipi ndugu yangu?
Shwari kama kaa.
Mpango naona ile ile.
Naona umeshine kinoma noma,
Ah, kawaida ndo zetu.
au sio? Bwana, kwa watu wasiokufahamu tulikuwa tunaomba ujitambulishe bwana kwa wana Mtitu Media.
Ah, mimi kwa majina naitwa Asumani Selemani, ila kwa jina langu la sanaa natumia kama Bama, Bama Artist. Yeah, ni msanii ambaye naimba singeli, pia nafanya films. Yeah. Nagusagusa kidogo na kucheza.
Bwana, huyu anaitwa Bama bwana. Bwana Bama, watazamaji wa Mtitu Media wanataka tu kujua mambo mawili matatu kutoka kwako. Cha kwanza kabisa kuhusiana na swala la sanaa, umeonekana unafanya kazi nzuri sana kwa sasa hivi. Sasa walikuwa wanataka wajue historia ya sanaa yako ilianzia wapi?
Ah, mimi historia ya sanaa yangu kwanza nilianza 2014, ndo mara ya kwanza kabisa naanza kuingia kwenye sinema. Ya, nilikuwa nimeanza kwenye vikundi, lakini maisha yameenda yameenda, mwisho wa siku nikawa nimefika nilipofika. Sasa hivi nimekuwa ni producer na produce sinema zangu. Ya, na pia zingine zinakuwa collab na shirikisho nafanya.
Okay, kuna maswala kadhaa watu wanajiuliza sana kwamba kwa jinsi ya muonekano wako unavyofanya sanaa wanakufananisha na Ngoma Nagwa. Lakini inaonekana wewe umeanza kufanya sanaa muda mrefu sana kuliko Ngoma Nagwa, na kuna tetesi tetesi nyingi sana bwana. Ngoma Nagwa kuna baadhi ya vitu alikuwa anaiga toka kwako. Tulikuwa nataka tujue hili swala bwana, ili limekaaje?
Hilo swala ni lina ukweli ndani yake, lakini pia Mungu the way Mungu alivyotuumba sisi binadamu ametuumba wawili wawili. Kwa hiyo unakuta mimi kipindi ambacho nafanya kweli mwenzangu Nagwa alikuwa bado, kwa sababu mimi nimeanza kufanya 2014 kama nilivyokuambia. Utokaji wangu sasa hivi watu ndo wanaanza kuelewa nini nafanya, lakini ukweli nipo muda nafanya muda kabla yake yeye. Zingine ni changamoto ambazo za kibinadamu zinatukuta hapa na pale, si unajua kwa hiyo yeye ametangulia, lakini pia kweli anakopi vitu kwangu, hiyo ipo wazi kwa sababu, lakini sababu ipo pia. Kama utataka nikupe sababu sawa.
Watazamaji walikuwa wanataka kujua sababu ni nini ya kusema hivi.
Ya 2014 mimi nimeanza kufanya sinema yangu ya kwanza inaitwa Mtoto Idi. Ya, ndo sinema yangu ya kwanza kabisa. Nilicheza kama mtoto mmoja ambaye mtukutu. Lakini before, kabla ya kuwa mtukutu, ina maana kaka yangu ndo alinitengenezea hiyo sababu ya mimi kuwa mtukutu. Lakini nilikuwa ni kijana mzuri ambaye napenda elimu, nafanya maisha mengine. Baada ya mama kufariki, basi maisha yakaanza kubadilika, nikajikuta naingia kwenye uni hivyo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, tulifanya kazi, kazi ikatoka, kazi imeingia hadi Azam. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hapo watu wamezidi kuona nina kitu. Lakini kwenye upande wa performance naweza nikasema mimi nafanya zaidi ya Nagwa. Bro, yani shika hiyo nakupa. Shika hiyo nakupa. Mimi nafanya zaidi ya Nagwa.
Okay, ulishawahi kutamani siku moja kufanya naye kazi au amewahi kukutafuta hata siku moja ili uweze kufanya naye kazi Nagwa?
Hakuwahi kunitafuta wala sikuwahi kumtafuta. Lakini anachokifanya mimi napenda, kwa sababu akifanya yeye nahisi nafanya mimi, kwa sababu anachokifanya mimi pia nafanya. Kwa hiyo kama niliweza mara kwanza kufanya kabla yake yeye, sawa bwana. Akaja amefanya na hadi mwisho wa siku anakuja kueleweka, basi mimi pia kwangu inakuwa ni furaha, kwa sababu kitu anachokifanya nashukuru Mwenyezi Mungu na mimi pia ndo nafanya hicho hicho.
Okay, baada ya kutoka tamthilia ya filamu ya Mtoto Idi, kulikuwa kuna muda kidogo hapa kama katikati ulikuwa umekaa kimya hivi. Kulikuwa kuna changamoto gani hapa katikati? Maana tuliona kulikuwa kuna ukimya fulani hivi wa Bama.
Alafu tukaanza kwa muda mrefu tukaanza kumuona Nagwa. Sasa labda kulikuwa kuna changamoto hapa katikati ndio maana walikaa kimya sana. Kulikuwa kuna changamoto gani?
Changamoto zilikuwepo nyingi. Kwanza production yangu, amini tulikuwa tumefanya kazi ya Mtoto Idi. Tulikuja dakika mwisho tukaja tukazulumiana. Unajua kuna watu walijitia wajanja zaidi. Yani tumefanya kazi kwa sababu Mtoto Idi pia story nimeandika mimi mwenyewe. Kwa hiyo pia ni mtunzi yani wa story. Kwa niliandika story, kuna watu wengine walitia hela location, umeona bwana. Tukakifanya kitu. Baadaye kile kitu baada ya kuingiza hela basi ukatokea utata, toka amechukua vitu wameenda kuuza mbele kwa mbele, tukatumezulumiana. Tokea siku hiyo basi na mimi nikawa kama main, nikawa nimeingiwa na jealous. Tokea kipindi hiko nikaachana na production. Kwa baada ya kuachana nao ilinichukua muda. Kuna vingi nimefanya lakini bado vingine havijatoka, vingine kama unavyojua maisha kisanii na kazi zenyewe. Kuna vingine vinafeli, kuna vingine vinakaa ndani tu vinakuja vinaharibika, lakini tulivifanya. Kuna vingine ndo vinaenda kidogo kidogo, alhamdulillah Mwenyezi Mungu anabariki.
Okay, kuna siku mbili tatu hapa tumeona baadhi ya picha zako kwenye mitandao ya kijamii na kuna baadhi ya picha tuliziona huko nyuma ukiwa na Gabu. Sasa watu wakawa wanajiuliza kuna kazi inataka kufanyika au kuna kazi ambayo imeshawahi kufanyika?
Kwa Gabo amini kuna kazi tushaifanya. Tushaifanya nyuma, tulifanya sinema ambayo inaitwa Sumu. Sumu nilikuwa sinema ambayo ya mazombi, kama ushawahi kuionaga. Tulifanyaga miaka ya nyuma. Kwa hiyo kweli nilikuwa ni msanii wa Gabo, nimefanya kazi tofauti tofauti, lakini maisha hapa na pale basi ametofautisha. Kila mtu anafanya mambo yake.
Okay, au amewahi kukutafuta baada ya hapo au ulishawahi kumtafuta ili uweze ukafanya naye kazi kwa mara nyingine tena?
Amini hatukutafutana kwa sababu kwanza tulikuwa tupo wengi, alafu cha pili ye mwenyewe bro alikuwa na mambo yake, unajua. Kwa hiyo mimi naamini kile kipaji changu tofauti na yeye, tofauti na Gabo, tofauti na mtu yoyote yule. Mimi kama mimi yani naamini bwana na talent, kwa hiyo na survive. Namshukuru Mwenyezi Mungu hadi nilipofikia hapa hivyo.
Kwa sasa hivi tutegemee kazi gani mpya kutoka kwa Bama ambayo inataka kutoka hivi karibuni?
Kwa sasa hivi na sinema takriban zipo 4. Hizi ni mpya. Kuna sinema inaitwa Bapa. Hiyo ni sinema ya mtaani kama unavyoiona Mtoto Idi. Kuna sinema tena nyingine inaitwa Salome. Hiyo nayo ipo. Zote coming soon. Pia kuna sinema nyingine inaitwa Kimenuka. Ipo sokoni huko na inakimbizana. Kwa hiyo wao mashabiki zangu wategemee mambo mazuri. Wategemee mawe kwa sababu mimi nina mawe bro. Nina mawe soma siara. Kwa hiyo wategemee kazi nzuri. Natamani support yao, wazidi kunisupport kwa sababu mashabiki zangu pia hawajawahi kuchoka kuacha kunisupport. Nachoshukuru.
Kwa mfano ikatokea mtu amevutiwa na Bama, anataka awekeze labda au umtengenezee filamu labda au mfanye kazi kwa pamoja, anaweza akakupata vipi? Labda kwenye mitandao ya kijamii au kwa namba za simu? Unaweza ukatoa namba zako za simu au ukataja katika mitandao ya kijamii, social platform zote unapatikana kivipi?
Kimitandaoni napatikana kwenye mitandao ya kijamii pia, na namba zangu nitazitaja. FB natumia kama jina la Asmani Bama. Ukiandika Asmani Bama utaniona. Ukiingia TikTok unaandika Bama Artist pia utaniona. Ukiingia Instagram pia ukiandika Bama Artist utanikuta. YouTube pia natumia Bama Films.
Okay. Bwana mtazamaji wa Mtitu Media, tulikuwa natamani tuendelee kupiga naye story nyingi nyingi zaidi Bama, lakini tunaona muda unatutupa mkono. Lakini Bama ni familia yetu, tutamtafuta muda na wakati mwingine. Tukipata muda tutakuja kuongea na Bama vitu vingi vingi vingi. Nikukumbushe, hii ni Mtitu Media. Nakupa much respect sana wewe ambaye unatumia kidole chako gumba vizuri kuclick YouTube channel yetu. Usiache kulike, kushare, kucomment, hasa hasa usiache kusubscribe ili uendelee kupata habari zetu nyingi nyingi. Sisi tunatoa habari ambazo zinakuelimisha na kukufundisha. Pale unapoelimika na kufundishika, sisi tunapata amani. Ulikuwa na mimi David Cloud Libawa, Young CR7 Golden Leg, ukipenda niite Davisha. Much respect.
Mtitu Media.